Hii ndiyo channel yako pendwa, channel ambayo inakujuza taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani na mambo mbalimbali katika nchi yako ya Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba tunajua kabisa kuwa ndugu zetu Yanga wao kama wao wameachana na Saidi Ramovic, amevunjiwa mkataba na CR Belouizdad kutokea pale Algeria moja kwa moja kuhakikisha kuwa wanamchukua. Sasa sijajua nini wamekiona kwa Saidi, lakini Yanga baada ya kumalizana na Ramovic, wao kama wao wamemtambulisha kocha mpya kutokea pale Singida. Kocha huyu bwana amepita timu nyingi sana kama head of kocha mkuu, naweza kusema hivyo. Lakini ukweli ni kwamba tunajua kabisa kuwa yeye kama yeye ameondoka Singida, hata watu wa Singida Black Stars wao walijui hilo. Sasa ametambulishwa, wanaona tu kwenye mitandao ya kijamii ametambulishwa Yanga na vitu kama hivyo, wanakuwa na maswali mengi sana. Hii sio mistake ya kwanza kutokea kwenye swala la Yanga kusajili makocha. Tuliona Yanga wao kama wao msimu uliopita, yani 2010, 2024, 23 tumeona mambo ambayo yalifanyika pia, lakini 2024, 25 huu msimu ambao umepita, lakini huu ambao uliisha hapo nyuma, tunaona kabisa kwa Yanga wao waliweza kumchukua kocha wa KMC na kumleta katika timu yao kama kocha wa kuangalia video mbalimbali na kutoa analysis ya timu. Sasa ukiangalia kuwa wao hata KMC pia walilalamika kwa sababu waliona tu ametambulishwa kule huku hayupo, wakawa wanajiuliza kwa nini kocha afanye hivyo, kwa nini ifanyike hivyo na vile na vile. Lakini ukweli ni kwamba Yanga huwa wanasajili makocha bila taratibu. Sasa taarifa ya leo, Singida Black Stars wamelalamika kikubwa sana kuhusiana na swala ambalo wamefanyiwa, kuwa kocha wao amechukuliwa bila wao kujua, na kocha wao pia ana siku 36 tu kwenye timu yao, na huo ndo ukweli. Alikuja hapa mwezi wa 12 tarehe 31. Sasa hivi ni tarehe ngapi? Ukiangalia tarehe 4 jumlisha na ile tarehe 31 ya mwezi wa kwanza unapata siku ngapi hapo? Unakuta siku 36. Lakini ukiangalia haraka haraka unaona kabisa kuwa kocha huyu yeye kama yeye aliona kuna dili kubwa. Lakini hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kuwa hizi timu zenye fedha hapa Bongo zinaua timu nyingine ambazo zinajitafuta kutengeneza timu nzuri, kutengeneza plani nzuri ya kuleta ushindani, zinaua ile mipango. Kwa sababu gani? KMC walivyojipata, wakapata kocha mzuri ambaye alitoka Azam, baadaye akaja akarudi pale KMC akainoa KMC vizuri, ukaja ukaona Yanga wamemchukua wakampeleka kwenye benchi lao na kumweka kama mtu wa kuangalia video, na ana leseni za kuwa kocha mkubwa sana. Lakini sio hivyo tu, Yanga hao hao ambao walilalamikiwa Novemba tarehe 12 2024 ndio walilalamikiwa lalamiko la kwanza hilo la kumchukua kocha wa KMC bila taarifa yoyote kwa KMC, bila kuzungumza yoyote, mazungumzo yoyote na KMC, ni ile mradi tu walishangaa tu ametambulisha KMC. Lakini wakuja kuangalia kwa ndugu zetu huku wao kama wao pia ndio hivyo hivyo Singida Black Stars wamekutana nacho. Lakini watu wengi sana wanasemaga Singida Black Stars pamoja na Yanga ni marafiki, ni sawa na mtoto baba mkubwa na baba mdogo wakikutana, au ni ndugu kabisa. Lakini ukweli bado tunabaki pale pale, kama wao wametoa taarifa hiyo bado hawajapendezwa na hicho na wamesikitishwa na taarifa hiyo ambayo wameiona ikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wao kama wao wanawatuliza mashabiki wao, lakini bado wanaenda kufanya utaratibu wa kupata haki yao. Sasa sijajua haki gani itapatikana, kwa sababu tunajua kocha yeye ndo ameamua bana, mimi namtaka huyu, nataka huyu, kwa sababu huku kuna dau kubwa, mkataba wenu ulikuwa hivi, shikeni hela yenu, niacheni niendelee na maisha yangu. Kila mtu anaangalia wapi kuna faida yake, na ukweli ndio huo. Lakini kocha wa Singida Black Stars ameiacha Singida kwenye hali ya utata kweli kweli. Kama wewe hapo unavyoangalia Zoa TV, angalia tu vizuri, endelea kuwa mwanafamilia mzuri, endelea kubonyeza alama ya kengele. Ukibonyeza tu alama, ukibonyeza hiyo alama ya kengele, unakuwa mwanafamilia mzuri sana kwenye hii TV yetu pendwa Zoa TV.